Yes, bwana, kwa majina naitwa Seif Hassani, ni mfanyakazi wa kampuni ya J&R Mtita maeneo ya tawi la Maliasili hapa Mikwambe. Kwa heshima na taazima, leo hii tupo hapa kuwaelezea wateja wetu na mafansi wetu mbalimbali wa kampuni ya J&R Mtita juu ya utendaji wetu kila siku ya Mungu tunavyofanya. Tunafanya vipi? Kwa maana leo hii na mkoba wangu huu mkoba una vitendea kazi vyangu nikiwa kama kinyozi. Kwa maana leo hii hata kama mtu akija hapa, bwana, na mzazi wangu nyumbani mgonjwa, hawezi kutembea, bwana, na 1 2 3 mtoto wangu hivi na vile, kwa hiyo nahitaji bwana twende nyumbani kwangu kanirekebishie familia yangu. Inawezekana kwa ofisi yetu J&R Mtita, na sio nyumbani tu, hata kwenye kampuni yoyote, kwa maana iwe shule, iwe taasisi yoyote, yani inawezekana wingi unaohitaji wa vinyozi unapatikana, hata kama kinyozi awe mmoja, wawili, awe 10, kuna mazungumzo tu anakaa chini anafanyika, zeni jambo linafanyika, kwa maana kwamba inawezekana. Huu mkoba kuna kitu hapa kinaitwa magic. Kwa mtu asiyefahamu, magic ni unga ambao tunachanganya na maji, huwa tunatumia kutoa mtu ndevu au huwa tunatumia kwenye kuchonga kwa yule mtu ambaye anaitumia magic. Kwa kuna mwingine huwa hatumii magic, basi huwa tunatumia mashine hizi hapa ndogo za kuchongea. Hii mashine ni ya kisasa na original. Na mashine ambayo hata ukimchongea mtoto mdogo msikii kulia. Kuna mashine zingine ukimchonga mtoto ukimgusa tu kelele za mtindo mmoja. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza kumchongea mtoto hata alizaliwa leo na isimzuri, isimuumize. Na mtu ambaye anapenda kuchongea mashine, wanatumia mashine, na mtu anatumia anapenda magic, tunatumia magic. Na vile vile kuna mashine nyingine ambayo ya kunyolea ni kubwa vile vile ya wireless. Hii mashine ni za kisasa. Ndio kama tulivyosema mara kwanza kwamba maisha yanabadilika, teknolojia inazidi kukua. Kwa maana zamani kuna tunatumia mashine za waya za kuchomeka kwenye moto moja kwa moja, lakini sasa hivi kuna mashine hizi za kuchaji zinakuwa na asilimia. Kwa maana hata nikija kwako ama nikija sehemu yote huwa nabeba mashine yangu na nimeshaichaji imejaa vizuri full na kuja kufanya kazi moja kwa moja. Maana nikiwasha hapa kama unavyoiona. Yeah. Na vile vile hii mashine hutoweza kufanya kazi pasipokuwa kuwa na hivi vitu. Hivi vitu ni namba. Zinaitwa namba. Yes. Kwa maana hizi ndio zinashabiana na hiki kitu. Kwa maana kama kuna mtu unamnyoa staili huwezi ukafanikiwa bila kutumia hivi vitu. Kwa maana kuwa hizi kuna namba 1 humu, kuna namba 2 na kuendelea. Kwa hiyo zinakata nywele kwenye level sahihi, tofauti na miaka ya nyuma tukitumia mtu kitana na kiwembe, basi ndio yani namba 1 hapo hapo, namba 2 hapo hapo, namba 3, yani umo umo, yani utakuwa na balance vidole vyako na kile kitanio. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika, wazungu wametuletea vitu kama hivi, kwa maana ukiona staili ya nywele unaitaka unaenda na hivi vitu, kwa maana unapachika na kuwasha moto na kufanya kazi. Tukiwa wafanyakazi wa J&R Mtita ni moja ya vitendea kazi vyetu vya kisasa zaidi, na kwa uchache ni hivi, lakini kuna vingi zaidi na zaidi. Ila kwa muda huu unaelezea vitu viko hapa sehemu yetu ya kunyoa, lakini sehemu nyingine hapo panapohusika ndani huku kuna vitu vya kisasa zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunakaribisha sana wateja wetu katika tawi hili la J&R Mtita hapa Mikwambe. Kwa mtu anatokea Kongowe, Toangoma, Mkuranga, afike kituo kinachoitwa Mali Asili. Anayetokea Kigamboni, Ungindoni, sijui Mji Mwema, ashuke kituo kinachoitwa Mali Asili. Kwa maana nyuma kituo kinachotoka kinaitwa Mikwambe, zaidi baada ya Mikwambe kinachofuata kinaitwa Mali Asili. Na mtu anayetokea maeneo ya Kongowe, Toangoma, Mkuranga, kituo cha nyuma kinaitwa Chuo, zaidi baada ya chuo kituo kinachofuata Mali Asili. Ni barabarani ofisi yetu, ukipita utaona jengo kubwa juu limeandikwa J&R Mtita Unisex Salon. Yes, karibuni sana, tunawapenda.